Bwana, mara baada ya mnyama Simba kuibuka na ushindi mbele ya Young Africans, tuko na official mke, tuzungumze naye. Ni mwenye furaha kweli kweli, moja kwa moja kutoka Zanzibar ametua jijini Dar es Salaam.
Jamani, sasa hivi kwema.
Kwema? No.
Sasa hivi ndio nimetoka kutua hapo bandarini, nimetoka zangu kumkanda mtu.
Naam. Ehe.
Yaani kile kisasi jana ndo kimelipwa vizuri sana.
Kisasi ni haki.
Kisasi ni haki. Selemani Mwalimu alifunga goli kwenye ligi kuu, wakasema kwamba offside.
Yeah, nakumbuka.
Jana sasa ndo kaonyesha, na alishasema kwamba mimi nitawafunga Yanga, na jana kawafunga. Kwa hiyo yani hapa nina furaha vibaya sana.
Mengi alizungumzwa, mnyama akaonekana kama ni underdog. Umepokeaje ushindi wa mnyama Simba?
Nakwambiaje, Yanga shida yao wanapenda sana kuweka nani vigoma.
Waliweka Kigoma bwana, nakumbuka.
Yaani vigoma ndo vinavyowachanganya Yanga na ndo vinavyowapoteza Yanga. Yanga Zanzibar mzima ni Kigoma tu na watu wake. Semaji
Maji aliingia na Kigoma.
na watu wake.
Nikamwona na official mume yumo pia.
Official mumo ulimwona?
Hivi alikuwepo?
Yeye hayupo.
Yeye hakuwepo.
Kwa sababu hao wametangulia, si ndio tulienda jana.
Ah, okay.
Kwa hiyo wao vigoma vile kuchapa chapa watu wa Simba nini, hiyo haisaidii. Walijiamini kwa 100%.
Kwamba mnyama lazima afe.
Lazima mnyama afe. Na kitu kilichotokea sasa, kila mtu anashangaa. Ndio watu wanakuja pale pale wanasema kwamba oh, hawa sasa ndo tunajua kumbe ushindi wao unakuwa sio, mpaka waletewe marefa kutoka nje. Si umeona kilichofanyika? Refa yule angekuwa refa wa kibongo hapa, angekuwa Arajiga au angekuwa Kayoko, jana zilikuwa zinatembea kadi hivi.
Au Kayoko. Kwanza maamuzi ya refari kwanza umeyapokeaje kwenye mchezo wa jana?
Mwamuzi kwanza mimi nampongeza, alikuwa fair.
Alikuwa fair.
Ile ya jana hata kama angesema aiache, yeye mwenyewe nafsi yake ingemsuta. Afu yule ni refa wa FIFA CAF. Kwa hiyo hawezi kuchezesha mpira kwa kunani nani tu, lazima achezeshe kwa haki.
Hawezi kucheza kwa magumashi.
Hawezi kuchezesha kwa magumashi. Anataka yeye CV yake izidi kupanda, aende akachezesha hata kombe la dunia. Kwa hiyo sasa yeye jana kaonyesha, na ndo kaonyesha marefa mnatakiwa mfanye hivi, dabi ichezwe hivi, penye haki ifanyikwe haki. Na ndio maana sisi tulinyimwa goli la Selemani, sio haki. Umeona, walitafuta refa wao sijui wa Kigiriki sijui Msomali, tumemkataa.
Somali
Kaletwa yule refa kutoka Kenya, kachezesha mpira mzuri. Na hapa namtafuta nani?
nani?
Namtafuta Baraka. Baraka si unamjua Baraka Yanga?
Baraka Yanga namtafuta. Namjua.
Baraka Yanga kitendo alichofanya siku zile, kumwagiza dada wa watu aende akampe ndizi kocha wangu au kocha wetu sisi, na kutafuta na tenga zima la ndizi ni kukabidhi Baraka.
Umkabidhi ndizi.
Ni mkabidhi ndizi, maana ile ni dharau. Alikuwa anamletea dharau yule kocha, lakini kamuonyesha kwamba mimi ni kocha, nimetoka kuchezesha timu kubwa kutoka South Africa. Umeona mfumo aliokuwa anaufanya. Kocha wa Yanga jana kazidiwa mbinu na kocha wa Simba, na ndio maana unaona mpaka sisi tumepata ubingwa na tumechukua kombe.
Nimemsikia Ahmed Ally anasema ya kwamba wangekuwa ni marefa wa kibongobongo, dakika zile za jioni kabisa hawezi kufunika penati ile foul ambayo amechezewa Chama. Kuna uhalisia katika kauli hii?
Yaani hiyo ni kweli na yashatokea sana.
Kubalance.
Sisi tumecheza juzi hapa na mechi na Azam, umeona kabisa chezaji letu Libasageni kadondoshwa kwenye boksi, inatakiwa tupate penalty, ni dakika za mwisho, lakini tumenyimwa penalty, tumetoka suluhu bila kufungana. Kwa hiyo ni marefa wa kibongo ndo wanatufanya sisi ligi yetu ya Tanzania tuzidi kutambiana sana kutokana na mambo wanayoyafanya.
Kuna namna huyu refa amewafundisha kitu marefali wa Tanzania.
Tena Arajiga kama alikaa alitulia akamwangalia, amemsoma, atajirekebisha. Kwa sababu sasa hivi itavyofikia hatua mechi zetu sisi hatutaki achezeshe. Akijirekebisha, akiwa kwa sababu sasa hivi si ana beji ya CAF na anachezesha mechi za kimataifa, klabu bingwa, shirikisho, anatakiwa abadilike. Ule usimba na uyanga auache.
Ile kubalance mambo huku na huku.
Nakwambiaje, yule refa jana angekuwa refa wa hapa Bongo, zile kadi zilikuwa zinatembea. Yule mchezaji wao sio wanamuita nani yule Damalo yule, jana angepewa paka kadi nyekundu. Na yule pale nani Simba ile pale ile Chama ile singefunikwa pale. Watu walikuwa wanataka waende ngoma nini mikwaju ya nini ya penalty, kwa sababu Diarra alikuwa anajiamini, na ndio maana muda wote alikuwa anapoteza muda, dakika zilivyokuwa zinaenda zile. Namuona kabisa Diarra anajiamini kwa kudaka. Sisi kipa wetu sio mzuri, tangia umie kipa namba 1 huyu alioletwa hayuko vizuri. Kwa hiyo akajiamini kwamba mimi nikifika kwenye mikwaju ya penalty lazima mimi nitaokoa mikwaju. Na ndio maana alikuwa anafanya vile. Lakini mimi nikamwambiaje official mume, Yanga kashapotea nikwambie. Mfumo alioweka nani kocha wa Simba, umeona kamuingiza Maema, kamuingiza Lwemba, kaja kamuingiza Mligo. Wale wamekaa benchi wameingia mule na nguvu mpya. Lwemba alikuwa anaichukua mipira katikati anasambaza anavyotaka. Pacome kachoka. Yaani wachezaji wa Yanga kikweli jana walikuwa wamechoka zile dakika za 110 hivi 15.
Steve Barker ni kwamba ameanza kurejesha makombe ambayo alikuwa amepotea Msimbazi sasa.
Kwanza hajafungwa. Kocha yule ndo hajafungwa na Yanga. Wajijue hapo, wasije baadaye akasema kwamba yao coach, kila kocha anokuja sisi tunamfunga. Yule kocha hajafungwa. Na hata hiyo tarehe 3 hataki kuharibu CV yake. Tarehe 3 hatofungwa. Tarehe 3 afungwi na CV yake hawezi kuivunja eti kwa ajili ya Yanga. Tarehe 3 anaenda kushinda na ushindi wa kishindo.
Mbona mnajiamini sana official mke?
Nakwambiaje, mimi natamani iwe kesho.
Hiyo dabi ya marejeo.
Naitamani hiyo dabi iwe kesho. Jinsi mwenyewe kila nikikaa, yani kama kuna vitu vinaniambia kichwani kwamba wewe usiwaze, usiwe na pressure, kula chakula urelax. Tarehe 3 Jumapili tunaenda kumkanda tena. Yaani wale ndo watapoteana pale Jangwani, wa uchaguzi wao sio kama utafanyika.
Watapoteana kabisa.
Watapoteana kabisa.
Bwana Balala Selemani mwalimu, lakini pia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka anasababisha faulo, anapata penalti dakika za jioni kabisa.
Chama atabaki kuwa Chama. Na ndio maana Chama abadiliki. Yaani Chama kinachomfanya Chama aonekane kama yeye ni mzee spidi tu. Chama spidi yake inakuwa ndogo, lakini angekuwa na spidi kama ile ya mwanzo ndo amekuja Chama kitotototo kikakakaka, ingekuwa balaa. Lakini mpaka sasa hivi anatuonyesha kwamba Chama ni mimi, nitabaki kuwa Chama. Na Chama ana kijiji chake pale Simba, na tayari hicho kijiji tayari kimeshatengenezwa. Na sasa hivi watu kwanza yule Chama ndo atarudi kama zamani, kwa sababu mambo anayotufanyia sasa hivi Chama inabidi apepewe.
Chama pepewe.
Chama inabidi apepewe. Kwanza akatoa goli kumpa Selemani mpaka tumepata goli. Tumeingia fainali. Haya, jana kasababisha mkwaju wa penalti, kafunga mwalimu. Sasa wewe utasema kwamba Chama mzee. Yanga wana tabia ya kuwafuja wachezaji, kuwachukua wachezaji, kuwaweka benchi na kuharibia mfumo wao na kuharibia maisha yao. Kama unavyomuona nani pale, Farid Mussa yuko pale anakaa benchi, kashindwa kucheza hata ligi ya Muungano. Haya, kuna huyu nani Shuaboy yupo tu. Bado yule nani aliondoka, Shabalala. Sasa hivi tumeona Boka yuko hivi. Sasa Shabalala nikwambie anakaa benchi. Boka jana alikuwa anamuini nani Libasageni. Yaani Libasageni jana paka alikuwa anamvuta shati nani? Boka. Ndio ujue sasa kati ya Boka na Shabalala, Shabalala kiwango kimeshuka, Boka ataanza kikosi cha kwanza Yanga.
Kwa hiyo unawapa salamu gani kuelekea tarehe 3 sasa?
Salamu kwanza mpaka sasa hivi bado, yaani bado sisi ubingwa wetu wa Mapinduzi bado. Hapa timu wa Muungano, timu inaingia saa 6 mchana. Tukishatoka pale sasa ndo tunaanza sherehe zetu. Hizi sherehe haziishi mpaka tarehe 3. Tarehe 3 sasa ndo itakuwa sherehe babu kubwa. Tutatembea, tutafika mpaka pale Jangwani.
Mnapita mpaka Jangwani na kombe.
Mpaka Jangwani na kombe letu. Au sio wanatuwekeaga mabango? Sasa sisi siku zote naambiwa mtu anaokufundisha huwa ndo anakuwa konki. Kwa hiyo sisi tushakuwa konki, wanatufundisha, wanatuwekea mabango, wanatufanyia hivi. Kila ukipita unaona pale 5-1, mara si 2-0. Sasa Huu ndo msimu wetu sisi. Yaani hawafanya wafanyavyo, tarehe 3 wanapigwa, zinabaki pointi 2. Siku hiyo nilikwambia Simba anaamua mwenyewe. Yaani Simba yeye ndo anaamua ubingwa ukose, Simba yeye ndo anaamua afungwe na Yanga, Simba yeye ndo anaamua ajiondoshe points, lakini akiamua kucheza mpira ndo ule mpira anaocheza sasa anakupa matokeo. Kwa hiyo sasa hivi sasa washakaa washaona sasa hivi tusiye tukaribu, ndo kama vile wao wanajituma, wanacheza. Tumechukua kombe tena, kombe zuri kushinda hata kombe lao, makombe yao wanaojivunia.
Huyu Steve Barker nikimwangalia hajapoteza mbele ya Young Africans, na before kuja kwa Steve Barker mnyama alikuwa mnyonge mbele ya Young Africans. Inatoa ishara gani sasa Simba chini ya Steve Barker?
Yaani sisi kila tunavyocheza na Yanga, sisi tunaonekana wadogo. Alafu hawajui sisi ni wakubwa. Sisi kimataifa ndo wakubwa ambao tunajulikana. Ukienda South Africa, ukienda Morocco, ukienda Misri, ukienda wapi, haijulikani Yanga. Wanajua Tanzania kuna timu moja tu ni Simba. Kwa hiyo sasa hao sisi tukikutana nao, sisi ndo tunaonekana wadogo, hao wakubwa wanajidanganya. Mechi sisi kila tunavyocheza na Yanga, sisi Yanga huwa tunawawini. Yanga sisi anatuini sehemu chache tu ambacho anatuini sisi. Mifumo yake ya nje ya uwanja pamoja na benchi lake la ufundi basi.
Simba chini ya Steve Barker unamuona Pedro akiendelea kusurvive ndani ya Young Africans.
Anaondoka Jumapili. Yaani ule mpira ukishaisha tu yule anapanda ndege, safari bye bye. Kocha ana mbinu, kocha yule ana mfumo, kocha yule yeye anajiriziki, anamuweka nje nani huyu Duke Abuya, anamuweka Damalo, si Damalo ndo alicheza pale kati, umeona? Anamtoa Mudasri, anamtoa Pacome, na wakati Pacome sisi ndo tunamuogopa. Yaani hakuna mtu anaoogopeka katika Yanga kama Pacome na Mudasri. Yaani hao watu mimi ndo ambao naogopa. Kama pale Azam kuna yule Akaminko, alafu kuna Idinado. Yaani hao watu mimi ndo nawaogopa. Wakitolewa nasema alhamdulillah.
Kwa hiyo jana alipotoka Pacome ukasema alhamdulillah.
Alivotoka tu nikasema Mungu wangu, leo ndo tunachukua ili kombe, katoka Pacome. Nakushukuru. Kilichotokea ni nini? Tumechukua kombe, watu wamepoteana mpaka dakika ya 100 na 100 sina ngapi, nikaambia ili kombe sisi tunachukua. Washapoteana, Pacome kashachoka na kashatolewa, hamna tena chochote. Wamechoka. Unamuona kabisa nani huyu, nani beki lao yule anamuita nani? Huyu Mtanga huyu nani huyu?
Mwamnyeto.
Mwamnyeto. Mwamnyeto unaona kabisa kachoka. Mwamnyeto na Mwamnyeto huwezi kumfananisha na yule alioumia nani huyu? Huyu alioumia nani?
Yupi Kagoma?
Wa Yanga alioumia beki yule nani? Aliumia kwenye dabi siku zile yule nani?
Dickson Job.
Dickson Job.
Dickson Job.
Huwezi kumlinganisha katika ukabaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ile jana wale walishapotana walishachoka, ndio maana nakwambia yule kocha ana mfumo. Kocha kama yule wa kimataifa anatakiwa awe na mfumo. Mechi nyingi sana ngumu, ni mechi za kimataifa, mechi za Simba na Yanga, mechi Yanga na Azam, mechi ngumu zile za matokeo, yule anashindwa.
Tumalize na hili hapa, hali ya official mume ikoje? Umetoka naye Zanzibar mpaka sasa umeingia Dar es Salaam.
Official Mume jana baada ya kufungwa uwanjani, sijaangalia sherehe za Simba. Jamani, wafuasi wangu niwaambieni kabisa.
Mbona kakukatili sana?
Jana amenikatili, jana hata sijamaliza hata kuangalia kombe, sijaangalia, yani hata zile fataki sijaziona. Kanitoa tuondoke tuondoke. Tuondoke tuondoke. Akataka paka nipandishe boti ya saa 6 usiku. Nirudi usiku kwa usiku, nikamwambia hapana. Paka niwaone wachezaji wangu tuondoke wote. Asubuhi asubuhi kanikurupusha. Nishakata tiketi ya saa 1. Tumepanda boti na kuambia tumekutana na mawimbi. Naomba mimi Mwenyezi Mungu wewe. Mwenyezi Mungu tusaidie tufike. Mawimbi mawimbi, bahari imechafuka. Tusubiri tuondoke na timu. Hakuna. Hapa ninavyokuambia ile pale track yake aliyovaa imenywea kwa sababu amekonda ghafla. Paka utamwonea huruma. Paka mbona ilikuwa inakubana leo imekuwaje, imekulegea, afu mbona hata haijakupendeza? Badilisha basi uvae hata nguo nyingine. Niache kwanza, niache kwanza. Leo kanikolomea. Na wakati mimi nikamwambiaje? Mbona mimi unanifunga mfululizo mara 6? Mbona mimi sikukasiriki? Kumbe baba ndo uko hivyo.
Ndio uko hivyo.
Kama ndo uko hivyo basi mimi mechi za Simba na Yanga Kila mtu aende kivyake, japokuwa tunakaa kila mtu nafasi yake, lakini kutoka tunatoka wote.
Kila mtu aende kivyake. Toka wote.
Mimi waga nacheka naye. Lakini jana mimi nacheka naye tena, kama timu yangu ikiwa mbovu namwambia kabisa kwamba bwana Simba wamezingua.
Ukifungwa unacheka naye.
Simba wabovu. Yanga ikiwa mzuri nasema Yanga mzuri, wachezaji wake wazuri, umeona. Lakini sasa yeye sasa hivi kumfunga hii jana imeonekana kama mimi nimemfunga yeye mara 6.
Akasirika sana.
Yeye kakasirika.
Hivi wewe kwenye sherehe zao zile wanazokabidhiwa ubingwa, woga unamruhusu anaenda.
Sasa Na tunaenda wote supu. Mimi nishakunywa safari moja, mimi nishakunywa supu mwaka jana, nishakunywa supu. Na mwaka huu nishawaambia Simba kama haitofanikiwa kuchukua ubingwa, Yanga akichukua, naenda kunywa supu Jangwani.
Tumalize. Shukrani sana.
Haya, asante.